Officers and peace building elders in West Pokot have recovered 5 cows that were stolen by suspected bandits along the border of West Pokot and Turkana counties. In a peace meeting that was held at Sarmach, West Pokot, County Commissioner Apollo Okello said Turkana and Pokot communities have made big strides in steering peaceful coexistence by returning stolen livestock, unlike in the past. This comes after leaders from the two communities on Tuesday last week met at Kainuk in Turkana County and resolved to end the new wave of cattle theft and killings that has claimed 6 lives in the last 2 months. West Pokot Governor Professor John Lonyangapuo was also in that particular meeting.
Sometimes mkora akiiba bunduki ya serikali wanafuata serial number. Wanafuata serial number, hata ukienda mbinguni utafuatwa mpaka ipatikane. Sasa sisi wachungaji, ukipeleka ng'ombe ya mtu rudisha tu hiyo ya mtu. Ikikufa ndio tufanye fine. Ndio tufanye nini? Fine. Na unajua fine inakujanga na ngine juu. So nataka tu kuomba kwamba leo tumeona hii ishara ya ng'ombe kurudishwa, na siku za Krismasi ndio hii. Sisi tumefurahia kama West Pokot County. Tumekuja kusema asante kwa watu ya Perkei location, kwa watu ya Mbolion, kwa watu ya Turkwel, kwa watu ya Mosol, nyinyi wote kwa sababu ya kupenda amani.
Na nataka niongee na Mheshimiwa Gavana, tuzidi kuongea na viongozi wa pande ile,
Amache abasome gavana lewena ketesetai keng'alana ng'o pichinate.
hasa Mheshimiwa MP wa Turkana South,
Lenye chichale lomenen le MP.
ya kwamba hatujafurahia hii mambo ambayo tumeona siku ya leo,
Lewena makikere kichanye wena hata ng'alechi kasaucha.
ili wafikirie siku zijazo
Takunan katina la siny lo.
warudishe ng'ombe, kama ni ng'ombe ama mbuzi, zile zetu.
Katina kuyo kitu kuchini kichenga kwane lenyoni toret chobo let.